Ni mwenyekiti wa maadili hasa katika jumuiya ya madhehebu ya dini kitengo cha amani hapa Tanzania.
Ndio. Madhehebu ya dini. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ni mwenyekiti wa maadili.
Ndio.
Tuzungumzie maadili hasa kuhusiana na masuala ya ushoga, usagaji, ubasha na vitu vingine ambavyo kamati ya Dr. Mwakyembe ama Dr. Mwakyembe binafsi na baadhi ya watu ambao amekuwa akishiriki nao kuendesha kampeni ya kupiga vita swala hili, amekuwa akipambana nalo sana. Lakini baadhi na watu ambao wanawatumia actually ni viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali hapa nchini. Lakini kuna watu wamenyanyuka wanasema kwamba wanaowatumia wamekuwa nao wakishutumiwa ndani ya madhehebu yao, lakini na katika utumishi wao wakihusika na masuala haya ya ushoga. Na swali linakuja, anaamini vipi kwamba hawa wanaowatumia wanaweza wakamsaidia kwenye kampeni hiyo ambayo anafanya nayo kazi kuhakikisha anatokomeza swala hili? Na kama tunavyojua watu wengi anaowatumia ni viongozi wa dini pia, ambao nao miongoni mwao wanashutumiwa kwenye hili.
Kwanza ni namshukuru Mungu sana kwa kumuinua Mwakyembe na mwenzake yule dada. Wanafanya kazi moja muhimu sana. Mwakyembe amefanya kazi ya maana na timu yake ya maana. Na nilitegemea hata wakati wa bunge, wakati wameisema kwa hisia, nilitegemea wangemuita Mwakyembe na timu yake. Wangemuita ili awape mambo ambayo ameyaona. Ni kweli anafanya kazi na viongozi wa dini, wachungaji, mashehe, maimamu. Hilo ndio namsifu kabisa, na kueleza jamii madhara ya usagaji, ushoga na uchafu mwingine kama huo. Amejitahidi sana. Na tujue kama taifa, Mwakyembe na timu yake wanapambana na dudu moja bovu kabisa duniani, dudu moja chafu kabisa. Ushoga ni tabia mbovu, ni tabia ambayo hairuhusiwi. Na sasa hivi tunaandaa kuwaweka alama mashoga wote Tanzania, kuwaweka alama nyekundu. Kila atakapotembea shoga watamuona na alama nyekundu. Nitakueleza hiyo alama nyekundu itakuwa nyekundu kwa kila huyu anayeshiriki kuleta ushoga ama kuendesha danguro la ushoga. Ama jana nilikuwa na mkutano wa vijana, wamenisikitisha sana. Vijana wamelia kwa sababu kumbe Tanzania miaka karibu sasa mitano iliyopita kumekuwa na kampeni kubwa ya kueneza ushoga mashuleni. Kuna mtandao kwenye vyuo vikuu Dar es Salaam, Dodoma, hivi vyuo vyote, Mwanza huko, Arusha, Mbeya, ule mtandao umekwenda kule, umefundisha walimu. Umeona kuna kisa kimoja, DC wa Mafia bila shaka alikuwa yule mama ama ni kama nafikiri kule Mafia, analalamika, amekwenda anamsaka mtu mmoja mwalimu kwa kubaka watoto 15, 13, 15. Watu wako pale, watoto wa kike wadogo darasa la 5 la ngapi huko wamekuwa wamebakwa. Wa kiume kule Shinyanga, hapa Dar es Salaam wilaya ya Temeke ni hatari kabisa. Watoto shule nyingi Ilala, shule nyingi za ya msingi unaona katoto kadogo. Kuna madarasa ya awali mtoto mdogo Anakuja nyumbani anatamani kukaa kama mtu mzima, tabia za mtu mzima, kujiacha uchi hivi hivi, akae hivyo. Hasa mpaka baba yake anashangaa, huyu mtoto vipi kavaa chupi? Kumbe mtoto ameharibika. Kuambia watoto, kuambia wazazi kwamba mimi nataka kuwaonyesha nilivyoharibika, mpaka baadaye mtu mwingine anamwita yule binti, mtoto kati mtoto hata shule hajaanza, wana shule za hizo za chekechea hizo, ndiye anagundua mtoto ameharibiwa. Sasa na kwa nini ili dudu duniani linafanya huu mchezo mchafu? Ni kwa sababu watu lazima waelewe. Na hapa si mtu mmoja, si askofu, si Mwakyembe, si nani. Ni lazima tuwe serious kama taifa. Watanzania kila mahali, iwe ni kijijini kule kijijini, watu wajue kabisa kupambana na tabia hizo. Na kwa kweli tunaomba sasa serikali na sio kuomba, tulitegemea kabisa ile serikali, kwa maana wabunge walipopiga kelele pale, tulitegemea wanasema wanapendekeza timu ya Mwakyembe inapewa fedha kiasi gani ili iandae vipindi na waandishi wa habari wataolipa kwenda kutembea vijijini, kufika vijijini na kuripoti vile vituko vinaofanyika kule. Lakini kusema tu na kupiga kelele afu mkaishia pale, ni kama ninyi mnapenda na nyinyi. Leo hii dawa za kulevya, yani ukiona wale wasagaji wa mashoga hao, yani kazi yao kubwa kwenye miji ni kusafirisha unga. Wa vijana wengi wanajifunza hivyo. Leo ukiangalia dawa za kulevya zinaanza kuuza kama pipi. Askari mmoja aliniambia, maaskofu, viongozi wa dini, tembeleeni hata vituo vya polisi muone vijana wadogo wadogo waliokamatwa wamejazwa humo. Hadi kwa sababu tumeachia, ni kama tumeacha tu kwamba ni polisi ile ile, yani polisi ndio wenye kutunza takataka. Kwa hiyo ni jamii ambayo yani hatujijali. Ni lazima turudi kama jamii inayojijali. Inayojijali kufanya kazi ile. Inayojijali. Hao unaosema viongozi wengine wanalalamikiwa kwamba wanakaa ni wale wale. Ndio kulikuwa na mchungaji mmoja alijinani kwamba yeye mchungaji huko Kitunda huko. Na bahati nzuri tulipo ripoti wakati ule tukamwambia mkuu mmoja wa wilaya alifanya vizuri kazi pale, wakafunga ile hicho kituo chake, na ikaonekana ni kazi ambayo anatafuta ni mashoga wanakutana huko, yaani wanafanya ibada za kichawi. Sasa baadaye nasikia mambo ya ndani, kuna mtu gani huko akawarudishia waendelee kufanya huyo. Sasa uone hilo dudu lilivyo. Kwa sababu wale wale mashoga wengi si wale wale. Hata mama mmoja kasema bungeni kuna mashoga humu.
Okay. Wewe unashughulikia maadili kwenye kamati yako ukiwa kama mwenyekiti wa maadili, mnalishughulikiaje hili?
Ndiyo. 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 Ndio maana leo nasema hapa tunalishughulika kwa mapana na marefu. Hivi ninavyokuambia kuna watu tunakusanya taarifa zile ambazo tunaona ni taarifa za kijinai, tunazipeleka kwenye mahali ambazo ni za jinai. Na ndio maana tunataka kupunguza pia kwenye tunakwenda kwenye uchaguzi, vitu hivi vipungue kama sio kuisha kabisa. Watu wawe na uelewa. Tunaona kwamba wafahamu dhambi, dhambi inahitaji pia kuwa na watu wenye uelewa, watu wa kujaliwa kuelewa kwamba hii ni dhambi nikatae.
Wenzetu wanakataa. Ukienda Uchina mpaka mtoto mdogo ukimpa pesa ambazo hajui nini, anakurudishia, hutaki atakutupia. Unaona mpaka mitaani wana rushwa, wanaipambana. Hao Wachina unaona wanatamba tamba huku, wamekuta nchi yetu iko haina, kama haina mwenyewe. Ndio wanajua wanaweza, unaona wanafanya wanavyotaka. Si unaona anakwenda waziri anakuta pale Mchina hajaanza hata kazi, anamjibu anavyotaka. Nashukuru kwamba yule waziri wa ujenzi yuko makini, yule Bashungwa. Anamfuta kazi pale pale. Kwao ni watu watii, kwa sababu wanakuja kuleta vitu vingi. Kwa mfano kuna mzungu mmoja ambaye ni mwenezi wa mashoga. Mwenezi wa mashoga. Unaona? Huyu mzungu ni mwenye anaeneza ushoga hapa Tanzania. Huyu mzungu ukimwangalia picha zake hizi utaona hapa kama Muhindi, alafu anakaa kwenye passport, sijui anawapi, alafu wanamkubali vipi, wanampa passport. Ana passport kama ya nchi kama tatu, Marekani, Canada na nani huku. Sasa huyu unaona ana Spain, ana Marekani, ana Canada. Ana passport hizo zote, na kila kiingia ana jina lingine. Kila kifanya ana jina lingine. Kwa hiyo vyombo vyetu vya usalama vinahitaji pia kupata, kwa sababu nao sio malaika. Sio malaika. Kwa hiyo ukizungumza hayo kuna upana. Unapozungumza rushwa ni neno pana kweli kweli. Ndio unasikia rushwa ya ngono mashuleni, kuna rushwa watu wanapata vyeti, wanapewa na degree na PhD, hajawahi kusoma. Akitoka kule anakuja kuonyesha karatasi yake hapo, basi mnamwambia huyu kasoma. Nenda kule, si unaona bungeni pale. Nenda hizo PhD zita paka hazina maendeleo kwa watu, ni makaratasi tu. Kwa ule wenzetu wanakuambia paka unapata PhD, umeshafanya 1 2 3 4. Sasa watu wanaweza kukupa PhD ili tu akuibie. Wewe si unabaki unajisifu na makaratasi, yeye anachukua hela. Anachukua mali zake. Anakubagiza tu makaratasi. Wewe unalingalinga hapo na makaratasi yako, ameshaiba viatu vyako. Amesha madini yako yamekwenda. Hey Watanzania, shitukeni. Watanzania muangalie kwamba munaelewa kwa mapana na marefu.
Askofu, kama na kuelewa vizuri, kama sina uhakika kwenye hilo, unamzungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye juzi amepewa ametunukiwa cheti cha falsafa.
Sijapata, sizungumzi huyo, lakini nazungumza watu wengi wanavyotafuta makaratasi hayo, wanavyopenda hapa Tanzania kupewa vyeti, kupewa kuitwa madokta, kuitwa yani vyeti vya kupewa pewa. Wanapenda sana elimu ya kupewa, sio elimu ya kutafuta. Waona rais amepewa amepewa, anapewa, ametunukiwa tuzo. Sasa sababu za wao kumtumikia wanazijua wenyewe, kumtunukia. Sasa kama rais anafika mahali wanamtunikia tuzo, haya asante, kumbe wamemuona ama anapendeza, amependeza. Watu wana sababu nyingi za kumpa mtu tuzo. Wanaweza kukupa tuzo kwa sababu unapendeza ukitembea. Labda umefanya kitu fulani, unajua kuconvince jambo fulani, unajua hivi. Wamefanya vizuri. Na kama ile tuzo kwa rais ni baraka kwa taifa, kwa kweli tutamshukuru Mungu. Kama ni baraka tutamshukuru Mungu kweli kweli. Na kwa sababu hicho akishapewa zile sio zake, maana tuzo anapopewa rais sio zake, tunapewa Tanzania, ni nchi. Kwa hiyo tumetuzwa sisi. Ndio maana hatumpigii kelele kwamba kwa nini umepewa makaratasi hayo mengi, lakini tunasema ni heshima kwa nchi yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.